Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Hivi karibuni Umoja wa Ulaya ambao unaundwa na nchi za Germany, United Kingdom maarufu kama Uingereza, Italy, Belgium na nyingine nyingi ulitoa semina elekezi au uliandaa semina elekezi kuhusiana na fursa za udhamini wa masomo maarufu kama scholarships kwa wanafunzi na wahitimu wa Kitanzania waliohitimu shahada ya kwanza kabisa ya elimu ya juu. Kwa mujibu wa Umoja wa Ulaya hapa nchini Tanzania na kulingana na semina elekezi ambao waliitoa, ningependa kuwashirikisha vijana wenzangu mambo machache sana ya muhimu ya kuzingatia katika kuzitafuta na kujaribu kuapply hizi nafasi ili kuweza kuzipata na kwenda kunufaika. Kitu cha kwanza kabisa cha msingi cha kuzingatia ni kwamba inatakiwa uwe ni raia halisi kabisa wa Kitanzania. Jambo la pili na la muhimu, uwe umehitimu shahada ya kwanza ya elimu ya juu maarufu kama bachelor degree ili iwe rahisi kuapply kozi za masters ama shahada ya uzamili katika vyuo na nchi hizo nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Jambo la tatu na la msingi, inatakiwa kwa mtu ambaye anataka kuapply kwa nafasi za masters ama shahada ya uzamili, inatakiwa kimsingi awe ana at least miaka 2 ya uzoefu kazini. Naweza kusema kwa Kiingereza kwamba at least 2 years of working experience katika taasisi yoyote, ni binafsi ama taasisi za kiserikali. Jambo la nne na la msingi, inatakiwa awe ameandaa cover letter ama motivation letter, lakini pia CV, ambayo katika CV inatakiwa awe mkweli na aeleze kiundani kuhusiana na background yake, elimu pamoja na working experience. Lakini kwenye motivation letter inatakiwa kuwa kuna sehemu tatu muhimu sana, ambayo hii ni barua ya ushawishi, ambayo sehemu ya kwanza inatakiwa uelezewe ni nani na una vigezo gani. Sehemu ya pili inatakiwa uelezee kwamba unahisi ni kwa nini unafaa kupata hii nafasi au kwenda kusoma katika hizo nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya. Lakini jambo la tatu inatakiwa uelezee au upambanue kwamba ukipata fursa hii ya udhamini wa masomo haya, utakaporudi taasisi unaofanya kazi au ambazo ulifanya kazi, lakini pia jamii inayokuzunguka, lakini pia taifa kwa ujumla litanufaika vipi na wewe kupata hii fursa kwenda kusoma katika hizo nchi wanachama. Jambo la tano na la msingi sana, inatakiwa uingie katika website za Umoja wa Ulaya au katika hizo nchi wanachama ambazo wanatoa nafasi hii, ufuatilie kozi pamoja na vyuo na ujue kwamba ni kozi gani ambayo unaweza kutaka, ambayo unataka kwenda kuisoma au kujiendeleza, na uhakikishe kwamba vigezo ama qualifications kulingana na ufaulu wako unakidhi, ili sasa uanze mchakato wa kuapply kwa nafasi hizo. Asante.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.